Kichwa cha fundisho letu la leo ni uingiliano wa Uislamu, na ni hadithi moja kubwa. Dini ya Kiislamu ni dini kubwa leo na ina vipengele vingi vya kuvutia. Ni dini ya kipekee na hakuna mtu wa nje anayeruhusiwa kuingia, na ikiwa kuna hija pale Meka, ni wale tu wenye imani ya Kiislamu ndio wanaoruhusiwa kwenda pale. Ni dini ya kipekee. Uinjilisti katika nchi za Kiislamu ni haramu kabisa. Dini hii ina udhibiti kamili ya eneo zima inayodhibiti. Na ni nani Uislamu na ni nini Uislamu? Najua Waislamu wengi kama profesa katika chuo kikuu, wengi wanafunzi wangu walikuwa wa imani ya Kiislamu, na ningependa kuambia kwamba ninawapenda sana. Ni waaminifu, wana imani thabiti, wanaamini kwamba wanafanya kitu kinachostahili, wana kiwango cha juu ya nini kizuri na kibaya, na watasimama kwa kanuni. Ni maadili ya ajabu sana kwa watu wanaoeneza dini ya Kiislamu, na ni waaminifu zaidi ya wengine wote. Kwa wanafunzi wangu wote naweza kusema kwamba wanafunzi ambao walitoka katika dini ya Kiislamu walikuwa waaminifu zaidi ya kitu chochote ambacho naweza kutaja. Hivyo basi ningependa kuwashukuru. Utakumbuka kwamba katika mihadhara hapo mapema, utakumbuka kwamba Knight Templars walikuwa na mafundisho mawili ya dini yao. Moja ilikuwa ya watu wa nje, kwa watu ambao hawajafundwa, na kulingana na Morals and Dogma na ushuhuda tuliousikia kuhusu mambo haya ulikuwa ni Ukatoliki. Hivyo watu wa nje waliweza kufundisha Ukatoliki, lakini wa ndani walijifunza Ulusifa. Hiyo ndicho kilichotokea katika Ukatoliki. Je, unafikiri kwamba jambo kama hilo linafanyika katika imani ya Kiislamu? Kwamba kuna mzunguko wa ndani na kuna mzunguko wa nje, na kwamba mzunguko wa ndani ina imani tofauti na mzunguko wa nje unapewa dini ya Goem, yani ya Kiislamu. Na wanaowadhibiti wote ni asasi ya katikati ambayo kiti chake cha enzi kiko wapi? Kulingana na Biblia, kiti chake cha enzi kiko Roma. Na Biblia inasema kwamba mnyama ni wa Kirumi na inatoa katika dola ya Kirumi, na Islamu haitoi katika dola ya Marekani. Nguvu inayodhibiti katika Biblia ni Roma. Ni jambo muhimu. Hivyo basi ukiangalia dini hii pinzani kubwa ambayo idadi yake inalingana na Ukatoliki, nini asili yake na kwa nini ipo hapa? Ni dini moja kubwa na hodari, na mamilioni ya watu huenda Maka kwa hija, ambapo wanaabudu kwa kaburi la Muhammad. Ni upendeleo wa namna gani kufika pale kwa hija? Kuna dini nyingine ambayo inaeneza hija ambayo ni Ukatoliki. Kwa hivyo kuna hija kwenda Lourdes, kuna maeneo ya Maria na Fatima, na hija ni ishara ya dini ya kipagani ya zamani. Nani alikuwa Muhammad? Muhammad aliweza kuzaliwa mwaka wa 550 na akakufa mwaka wa 632. Alikimbilia Madina mwaka wa 622 baada ya kifo cha Khadija. Khadija alikuwa nani? Muhammad alimuoa Khadija alipokuwa na miaka 25 na Khadija alikuwa na miaka 40. Binamu yake Waraka alikuwa Mkatoliki na yeye alitoka katika watawa wa Kikatoliki. Kwa hivyo tunaweza sema kwamba alikuwa ni mtawa wa Kikatoliki. Alikuwa ni tajiri mno kwa sababu aliishi katika watawa na alikuwa na uchumi mzima mkononi mwake, na hivyo basi alimwajiri kijana huyu Muhammad ambaye basi waliweza kuoana. Muhammad alikwenda Maka katika mwaka wa 630 kabla hajafa, miaka miwili kabla Omar hajakuwa khalifa, na Korani ikaweza kuandaliwa katika mwaka wa 650 na Muhammad hakuweza kuandika mwenyewe, kwa hivyo alikuwa na mwandishi aliyemwandikia. Na hivyo basi Korani tofauti na vitabu vingine vya dini zote, kwa sababu ni kitabu ambacho kiliweza kuandikwa moja kwa moja kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo sio kitabu tu iliyotafsiriwa na nabii, bali ni lile fundisho, neno lile la Mungu. Kwa hivyo lazima iweze kubaki kwa lugha ya asili ya Kiarabu. Hivyo ndivyo inavyofundishwa katika dini ya Kiislamu. Ishara ya Uislamu ni mwezi mungu na nyota. Nyota ndani ya mwezi mungu. Kwa hivyo alama hii inatoka wapi? Na ni nani Allah? Hebu tuende katika baadhi ya nukuu za kuvutia katika encyclopedia ya dini. Allah alikuwa ni Mungu jua aliyemuoa Mungu jua. Pamoja waliwazaa mungu wa kike watatu walioitwa mabinti wa Mwenyezi Mungu, yani Alat, Al-Uzza na Manat. Encyclopedia ya dini inataja kwamba Allah ni jina la iliyokuwepo kabla ya Kiislamu ambaye ni Bel ya Kibabiloni. Hivyo basi ni dini ya kipagani ya zamani, na Baal au Baali ni mungu huyo. Tunasoma katika kitabu Morals and Dogma ukurasa wa 455, neno ya Kiarabu Aldebaran inamaanisha nyota inayoongoza, na ilikuwa inatajwa hivyo ikiwa inaongoza nyingine. Mwaka ungeweza kufunguliwa na Taurus na sanamu zingine nyingi katika Ashuru na Misri, ambapo ng'ombe ilionekana na lunet au pembe mpevu na rekodi ya jua ambayo ilikuwa ni moja moja inayoashiria tamasha muhimu ya kuanza kwa mwezi, na kulikuwa kuna sherehe nyingi ya kila mwaka ambayo ingefunguliwa na Sol, yani jua, Luna mwezi, Taurus, na ishara ya Taurus ni ile pale unayoiona. Mpevu na jua lile pale iliwakilisha mwingiliano wa jua na mwezi, hivyo inawakilisha uungu mke, uungu mume. Na iliweza kuabudiwa hapa hivi. Ulikuwa unaona ni ng'ombe aliyeabudiwa, na kuna jicho la kuona, jicho la Osiris, na hapa kuna pembe, na hapa kuna mduara huo katika pembe, na inawakilisha kuingia kwa Mungu jua ndani ya tumbo la mama kuzaliwa na Isis. Hivyo basi pembe hizo zinawakilishwa na mwezi, mwezi Mungu. Hivyo katika dini za baadaye kutoka Babeli, mtindo wa Ashuru, kuna mwezi nusu na kuna mduara huo ndani, na kumbuka hiyo ni Baal Hadad, kuzaliwa kwa jua. Unapoenda Mesopotamia utaweza kuangalia alama ya zamani ya Baal ilikuwa sawa na hivyo, mwezi nusu na nyota ndani yake ikiwakilisha kuzaliwa kwa jua. Isis na Osiris, kiume kike, kipengele hicho. Hivyo basi itakuwa Ashtoret na Tammuz au Isis na Horus, kiume kike. Huo utapata pia katika Misri kama jinsi ambavyo tulikuwa tumejadili. Hii ni ibada ya Kilusifa, ibada ya Mungu mke, Mungu mume. Upapa una sifa hizo pia, kwa sababu siku hizi papa ndio mwakilishi wa dini ya Babeli. Hivyo anaposema misa, kwa hivyo anakuwa na mkate mduara ikiwakilisha Baali, na baada ya misa inawekwa kwenye kiegezo ambaye ni nusu mwezi. Hivyo basi unapata kuzaliwa kwa jua na ni ishara katika namna hiyo. Hapa ni kiegezo kingine ambapo mkate huu unawekwa ikiwakilisha kwamba kuzaliwa kwa jua. Kwa hivyo Ukatoliki inatumia ishara hii ya mwezi nusu na nyota au jua ndani yake. Hapa ni kanisa ya Katoliki katika nchi ya Ujerumani, na utapata saa hii ya kuvutia pale, kuna mwezi na kuna nyota, na nyota hii ina pointi 8, na jinsi ambavyo muda huu unapopita, mkono mrefu na mkono mfupi inapopishana, unapata Mungu jua anazaliwa, Baal Hadad, Baal Hadad kila saa.
Jambo la kuvutia. Hivyo ishara ya Ukatoliki ni mwezi na nyota ikiwa imefichwa katika alama zingine nyingi mno. Pia tunapata ishara za Kiislamu katika maeneo ya kutisha. Kwa mfano twende pale Louisiana ambapo kuna gari la polisi ya New Orleans na utapata ishara za Kiislamu. Hii ni gari la msimamizi na unaweza ona wazi, utaona ni vizuri hapa. Lakini ningependa kuchukua katika kanisa la mwanamke wa Guadalupe huko New Orleans. Hapa ni ishara juu ya madhabahu na hapa ni pango la kawaida ambapo wanamweka Maria ndani ya pango. Ndani ya kanisa hili kuna utaona Maria ndani ya pango ambayo ni ishara ya kipagani na nakala za shukurani kwa maombezi yake. Na utakapoingia ndani ya kanisa hili unaweza ona mambo ya sanamu za kutisha na picha nyingi, na picha hii ya kusikitisha ya watu wanaoamini kwamba kuna kustahili kwa kugusa moja ya sanamu hizi. Je, ikiwa tungejua na kuambia watu kwamba Yesu anapatikana kila mahali duniani na tunaweza kuzungumza naye moja kwa moja. Lakini kwa nini nachukua katika kanisa hili? Ni sio kukuonyesha tu sanamu za Maria, lakini kukuonyesha kioo hii ya dirisha ambao wana ishara ya Kiislamu na kuweza kutudanganya, wanasema ni polisi ya New Orleans. Je, polisi wana uhusiano gani na eneo la ibada? Hii ni kuleta alama hii kwa kisingizio. Sasa ukitumia nembo hii ya Kiislamu vema, lazima uigeuze kwa sababu mwezi unawakilisha wumbu, na hivyo basi sawasawa na ile mashua na mlingoti, na utaweza kuona vema hapa, na hivyo basi utakapoibadilisha utaona mbuzi wa Mendes. Kwa hivyo ishara hizi za Kiislamu zinapatikana katika makanisa ya Kiislamu ya Kikatoliki kwa kufichwa. Na dini hii ya kale ulikuwepo kabla ya Uislamu, na waliofundwa katika dini hii, jinsi ulivyoona katika Morals and Dogma, walikuwa ndio watu wa ndani. Kwa mfano Origen, kwa mfano askofu wa Alexandria. Hao watu walikuwa ndio waliofundwa, waliokuwa na hii siri hizi. Waliitwa Wakristo lakini hawakuwa Wakristo hasa, walikuwa tu walifundisha hiyo kwa watu wa nje. Ukatoliki. Ukristo wa kweli walipigana nayo ili kuondoa, na waliweza kutoa neno la Mungu jinsi ambavyo tulivyoweza kuona kwamba waliibadilisha. Sasa Uislamu imefika katika eneo hili baada ya mambo haya. Kwa hivyo walioshikilia mambo haya walikuwa katika Ukristo kabla hawajakuwa ingilia katika Uislamu, walikuwa pale Alexandria na Rumi. Na Alexandria hatimaye iliweza kuchukuliwa na Ukristo, ambapo na ile maktaba kubwa pale iliweza kuharibiwa, na hivyo basi kiti cha enzi cha uchawi huu kikaenda Roma. Kwa hivyo Rumi ndiyo kiti cha maarifa cha uchawi wa zamani kabla Uislamu haujaonekana. Hiyo ni ukweli. Na hivyo basi umizimu huu wa zamani ilikuwa na adui wake mkubwa ambao ulikuwa ni Ukristo. Ukristo ulikuwa unakuwa mahala ambapo wanafunzi walifundisha. Ukristo ulikuwa unakuwa katika moyo wa Mashariki ya Kati, katika Asia ndogo hadi India, hadi Afrika Kaskazini. Hiyo ndio mafundisho ya Kristo. Mafundisho ya kweli yaliweza kushinda. Walitunza Sabato. Ni Alexandria tu na Rumi ambao hawakutii Sabato. Alexandria iliweza kuondolewa, baadaye Sabato haikutunzwa tu pale Rumi. Kwa hivyo ishara ambayo Ukatoliki unatumia ni nyota na mwezi na nyota hii, na nyota hii ni nyota ile ya Islamu. Nashangaa nani aliweza kumzaa nani. Ni wazi kwamba ambaye alitangulia ndiye anaweza kumwanza yule ambaye anafuata. Kwa hivyo hii ni wazi. Kwa hivyo katika Ukatoliki utapata mwezi nusu na mwezi mundu, na utapata miungu ndani yao. Utapata Maria ambaye anachukua sehemu ya Yesu kama mpatanishi kabisa, na Maria anachukua sehemu yake. Hii ni kanisa ya Kikatoliki, na utaona kwamba Kristo anaweka taji ya miiba juu ya Maria, na utaona kwamba Maria kila siku anaonyeshwa kama anatoka katika pango, na ukumbuke kwamba miungu ya kale ilikuwa yalionyeshwa ikitoka kwa pango, na unakumbuka kwamba Loyola pia alipokea mafundisho yake kutoka katika pango, na pia Muhammad alipokea mafundisho yake yote kutoka katika pango. Hiyo ni upagani, haina uhusiano wowote na Ukristo. Na hapa tunaona katika nchi ya Uislamu kwa moja hii hapa, na utaona jengo hili la kutisha hapa, na utaona sanamu ya Maria, na Maria alionekana kama paa ndogo hii, na kabla mfalme hajaifuma ilibadilika kuwa Maria, na akamwambia mjengee kanisa, na alifanya hivyo, na kanisa hilo liko pale juu ya mlima. Na ninapopata kanisa juu ya mlima huwa nakuwa na hamu ya kuweza kujua, kwa sababu maeneo haya milima ilikuwa ni maeneo ya kipagani ambapo alitoa sadaka kwa miungu ya kipagani. Ni jambo la kuvutia kwamba makanisa mengi ulimwenguni yamejengwa katika maeneo ya kipagani. Hata Vatican yenyewe imejengwa juu ya eneo la kipagani. Hakuna jambo limebadilika. Hivyo basi nilipofika eneo hili katika nchi ya Mashariki ya Kati, nilikwenda kuangalia sehemu ambapo walikuwa na waabudu kipagani zamani, na niliweza kuipata juu ya mlima, na utaona matao haya mara tatu ya miungu ya Kiislamu. Utashangaa kwamba Maria anaonekana katika pango katika Fatima huko Lourdes, na Papa hutembelea mapango na kuabudu katika pango. Jinsi ambavyo Osiris aliwakilisha Mungu jua katika ibada za Kimisri, ni wazi kwamba Osiris aliweza kuwakilisha uume na Isis aliweza kuwakilisha uuke. Hiyo ni encyclopedia ya Freemason. Hii ni wanaabudu asili. Hawa watu wanaweza kuwa wanaabudu katika Bohemia huko. Ufunuo wa Kitempla unabainisha Isis kama Madonna mweusi na ana nguvu kama yule Priory wa Zion. Black Madonna ana kipaumbele sawasawa na ule Priory wa Zion, na unaweza ona ana ukuu mkubwa. Osiris alikuwa mweusi na alikuwa mweupe, na aliabudiwa kama mweusi au kama mweupe. Maria anaabudiwa kama mweupe ama mweupe, mweusi. Na utaangalia mlinganisho huu, Wahiti waliweza kutumia ishara hii na jua. Alama hii bila shaka inatumika na Umoja wa Mataifa. Na hebu tusafiri katika nchi ya Kiislamu leo, na hapa ni kanisa kubwa ya Kikatoliki katika nchi ya Amman. Na napiga picha hii ya kanisa hiki ya Kikatoliki nikiwa nimesimama katika msikiti. Na inavutia kwamba inashangaza Ukatoliki na Uislamu jinsi ambazo zinasimama upande kwa upande katika nchi za Kiislamu. Na kila wakati huwa nashangaa kwamba kanisa ya Katoliki na msikiti. Kwa hivyo ukijua dini ya ndani, nyuma ya pazia zinafanana. Kwa hivyo napoangalia ishara za nje ya kanisa ya Katoliki, naangalia alama ya jua kwa sababu ni ishara ya ibada ya jua, na msalaba pia ambao unawakilisha Mungu jua, na utaona ishara ya jua. Napopita mtaani kuna msikiti mkubwa wa Abdullah ambaye ilijengwa na Mfalme Abdullah. Katika milango kuna mfano ya jua, ishara zile zile, dini ile moja. Juu pale utaangalia mwezi na mwezi mundu ambaye kanisa Katoliki iko nayo katika saa, ni ishara ya Bali. Ndani ya msikiti huu bila shaka hakuna vita, kwa sababu katika dini ya Kiislamu unapiga magoti sakafuni, na utakapoangalia juu pale mduara pale unaangalia miali ya jua. Katika dini hii, mavazi ya Kiislamu, unaweza kuangalia watawa wa zamani wa Kikatoliki na utapata kwamba mavazi yao yanafanana. Watawa wa Kikatoliki walivaa mavazi kama yale ya Kiislamu, na Huu ni msikiti mkubwa pale Dameski. Inashangaa kwamba ndani ya msikiti huu kuna kaburi hili hapa na kuna Muislamu huyu anayeomba katika kaburi hili. Sasa anamuomba nani? Je, ni kwa Allah? Hapana. Yeye anaabudu masalio ya wafu, kwa sababu hili ni kaburi la Yohana Mbatizaji. Na ukijua jambo kuhusu huyu Yohana ambaye tumezungumzia, kwa hivyo unaweza ukisikia neno Yohana, una Uyohana na baadaye una vyama vya siri vimechanganywa kwa nyuma, na wanadai kwamba nafasi hii ina kichwa cha Yohana Mbatizaji. Kwa hivyo ni kaburi la Kiislamu katika mji wa Dameski, ni msikiti mkongwe, ni mtukufu na katika nchi hiyo, na ina kichwa hiki hapa. Na kwa bahati nzuri kanisa Katoliki ina mkono wa Yohana Mbatizaji, na huwa nawaambia watu kwamba wakijaribu sana wanaweza kumuunganisha. Ni mfumo ule ule tu nyuma ya pazia. Ndani ya msikiti wanawake sio muhimu, wao huachwa upande, wanaume ndio wanapata nafasi ya kati, wanaomba kwa shanga. Na katika Ukatoliki unaomba kwa shanga pia, unatumia rosari. Na Uislamu ni dini ya makini sana. Ukisikia sauti katika msikiti huu. Na je, dini gani ambayo viongozi wao ni wanaume peke yao? Kanisa ya Kikatoliki ni sawa. Na hapa utaangalia una msimamo ule katika nchi ya Kiislamu. Jicho linaloona la Kiislamu ni moja maarufu katika nchi za Kiislamu, na hautapata teksi yoyote katika nchi ya Kiislamu ambayo haitakuwa na jicho hili la kutazama kama kinga. Bila shaka inatumika katika Ukatoliki na ipo katika dola ya Marekani na maeneo haya ya kuvutia. Bila shaka ni jicho la Hathor, jicho la Osiris kwenye hekalu la Misri, utaiona pale katika mimbari ya Katoliki na nyingine moja kwenye kanisa kuu la Kikatoliki. Carl Claudi ambaye ni Mason anasema kwamba ni alama kongwe ambayo imeenea dunia mzima ikiwakilisha Mungu. Utaipata katika nchi ya Misri, India. Ni jicho la wazi inayowakilisha Osiris huko Misri, na ni katika India inawakilisha Shiva. Na Encyclopedia ya Freemason inasema kwamba jicho hili la kuona ni inawakilisha uungu na ilikopwa na Wafreemason kutoka katika mataifa ya zamani, na katika Wamisri iliwakilisha Osiris. Uislamu inatumia ishara hii, Ukatoliki inatumia ishara hii. Ningependa kukuonyesha mlinganisho. Katika nchi ya Wamisri iliwakilisha jicho la kulia iliwakilisha jua na jicho la kushoto iliwakilisha mwezi. Beli anasema zaidi, huyu ni Alice Beli, kwamba jicho la Mungu ni Shiva mwangamizi. Kumbuka Shiva ni mungu wa Kihindi ambaye analinganishwa na Osiris. Shiva pia ni kisawe cha shetani. Je, inawezekana kwamba dini hizi katika mzunguko wa ndani inamwabudu Lucifer na watu wa nje hawajui chochote kuhusu hili? Naam, Baal alikuwa ndani Encyclopedia ya Freemason. Kila wakati ambapo Waisraeli waliweza kuondoka kwa kuabudu masanamu, Baal alikuwa ndiye waliyempendelea. Baal alikuwa jua, Ashtoreth alikuwa mwezi, na tuna ushahidi kwamba wanajua kitu wanachokifanya. Hakuna mkanganyiko hapa kwa sababu Set ni shetani wa Misri na Shiva ni mungu wa India wa uharibifu. Wote Set, majina Shiva pia walitajwa katika Biblia ya kishetani kama jina lingine la kishetani, na Helena Petrovna Blavatsky anathibitisha kwamba Shiva, Baal wa Kipalestina na Moloch na Sultan wanamfanana. Kwa hivyo je, Dini hizi je, hazifuati Mungu mmoja katika sawasawa na Ukatoliki? Ni watu wazuri ambao wanadanganywa tu na kufanywa wajingi, na ule utii wa Waislamu unachukuliwa vibaya kwa sababu wao ni Goyim, yani makatakumen. Elena Petrovna Blavatsky anamuunganisha Set na Shetani, Hermes ambaye ni mungu wa hekima aitwaye Tot, Tat, Set, Set na mambo haya yote. Set aliweza kuabudiwa kwa namna ya kishoga. Walikuwa na mahekalu ambao walikuwa na matambiko haya ya kishoda. Kwa mfano hekalu la Luxor. Nina picha nyingi za Luxor kwa sababu nilikuwa pale. Nilichukua picha nyingi katika hekalu hili pale, lakini sitawaonyesha kwa sababu ni chafu mno. Je, umewahi kuwa katika hekalu hilo? Je, nani amewahi kuwa pale? Ukifika katika hekalu hili na uende ukute mmoja, utapata uume wa mwanaume ambao ulikuwa ni cha muhimu sana pale. Picha zile sio vizuri kuonyesha. Kwa hivyo ni eneo la kipagani na hekalu hili la Luxor ambaye kulikuwa na makumbusho makubwa ya wakati uliopita. Unapoingia ndani utashangaa, nini hii? Ni msikiti. Msikiti umejengwa wapi? Umejengwa katikati ya Luxor Temple. Inawezekana? Hebu tuingie ndani kidogo. Ndiyo, imejengwa katika hekalu ya Luxor. Je, inakuambia nini? Je, ungekuwa unataka kujenga kanisa ya Kikristo leo, je, utakwenda uchague eneo la kipagani ya zamani ya Baal na kujenga kanisa lako pale? Ndiyo ama hapana? Haiwezekani bila shaka. Na ikiwa je dini hili la siri ni moja tu ile ya zamani ya kumwabudu Lucifer, je, ungefanya hivyo? Labda ndivyo. Hivyo wamefanya hivyo, imejengwa huko katika hekalu hilo. Jambo la ajabu. Juu ya magofu. Ningependa nikuchukue katika nyumba ya Baal, hekalu ya Baal ambayo iko katika nchi nyingine, nchi ya Lebanon. Na katika eneo hili la Baal ambaye ni Mungu yule yule, je, nini iko pale? Ni kanisa ya Kikatoliki. Katika eneo lile lile kuna msalaba pale, kuna nyumba ya Baal pale. Kwa nini wajenge katika eneo hiyo? Kwa nini wawe na mila zile zile? Ukatoliki unaifanya, Uislamu unafanya. Je, unafikiri kwamba wana ajenda? Naam. Unapokwenda katika maeneo makuu ya Kikatoliki, hapa ndio maeneo Maria alikwenda mbinguni, wanasema hivyo. Kuna kanisa hili kubwa, na katika sakafu kuna mzunguko wa jua ambayo Mungu aliweza kukataa. Mungu alikataa ibada hizi za nyota, na hapa ndipo Maria aliweza kulala na baadaye akaweza kupaa kwenda mbinguni bila shaka. Na una alama ya kipagani, una hizi mizatoms za kushangaza na mapentagramu zilizowekwa upande juu chini, ishara za Lucifer. Na katika uchoraji huu kuna nyota hii ya kushangaza. Hiyo ni miraba miwili, moja ndani ya nyingine, na jinsi ambavyo miungu ya kipagani iliweza kuwakilishwa mara nyingi. Mara nyingi ilikuwa pembe tatu au miraba moja ndani ya nyingine, na mraba ndani ya nyingine iliwakilisha Isis na Osiris. Unaweza iona katika kanisa ya Katoliki ikimwakilisha Maria. Pia katika sakafu ya kanisa hili kuna mashua, kuna maji na kuna P na X. Kumbuka Morals and Dogma inatuambia kwamba ni fimbo ya Osiris. Hivyo basi ni uume wa mwanaume, na mashua inawakilisha umbo. Hii ni picha chafu mno katika eneo zuri, mazingira mazuri. Hakuna yeyote atajua inamaanisha nini. Hakuna yeyote atajua kwamba ni picha chafu. Ni lazima uweze kusoma kitu ambao wa Freemason wanasema. Je, si jambo la kushangaza kwamba meli na mlingoti wake ndani ya mwezi nusu ni picha ile moja tu? Hivyo basi ni kanisa ya Kikatoliki ambayo iliyojengwa kama meli ya Kifinisia. Je, meli ya Kifinisia ina uhusiano gani na kanisa ya Kikatoliki? Isipokuwa bila shaka ni tumbo.
Hebu tumuulize Albert Pike atueleze mambo hayo. Anaandika akisema Isis na Osiris ambazo zilikuwa ni nguvu za kueneza dunia iliyowakilishwa na uume wa mwanamke na mwanaume. Katika nchi ya Kihindi iliwakilishwa na muungano wa wote. Ilikuwa ni mashua na mlingoti ambayo ilikuwa ni mduara na doti ndani yake, ambayo ilikuwa ni mambo mengi kuhusu mambo hayo. Na je, hatukuipata katika kanisa Katoliki? Ndani katika hekalu ile ya One Night tumeweza kuwa pale. Ningependa kuonyesha jambo. Kumbuka tai yule mwenye vichwa viwili, lakini ningependa niwapeleke sakafuni. Hii ni nini? Hii ni nyota yenye pembe nane. Nyota huyu anamwakilisha nani? Naam, ni nyota ya Uislamu. Si jambo la kuvutia hili kwamba wote wawili wanafanana? Hii ni nyota ya Uislamu na tunaipata katika Uislamu na katika makanisa ya Kikatoliki ambayo imetolewa kwa ajili ya Maria, na tunaipata katika ulimwengu wa Kiislamu. Je, nyota hii inakuwepo kwa namna gani? Ni mraba ndani ya mraba, na hivyo basi tunaipata. Kama unataka kuwa na nyota ya Daudi, unachukua pembe tatu ndani ya pembe tatu na ukaipata. Ni ishara ya ngono, ni ya kishetani, ni ya kichawi. Hivyo basi kuna hadithi hapa ya kuvutia ya mtu mmoja anayesema kwamba alikuwa Mjesuit ambaye alikuwa anaitwa Alberto Rivera. Alisema kwamba Cardinal Bea aliweza kumfundisha kuhusu asili ya Uislamu. Kulingana na Rivera, kanisa Katoliki ilianza Uislamu kwa madhumuni ya kuchukua Waarabu na kuweza kuikinga Yerusalemu. Hii bila shaka ni jambo ambalo linadharauliwa sana kwamba hakuna kitu kama ambayo kiliweza kutokea. Lakini hebu niende kinyume kidogo na nibashiri kidogo. Nani aliyekuwa wa kwanza, Ukatoliki au Uislamu? Ukatoliki ndio uliokuwa wa kwanza, na Ukatoliki ulikuwa na tatizo kubwa. Unakumbuka kwamba kanisa ya Kibizantini ilikuwa upande wa Rumi na hakukuwa na tatizo. Kumbuka kwamba kiongozi wa Kibizantini ndiye aliyemuinua kiongozi wa Roma akawa ndio mkufunzi wa wazushi duniani mzima. Hivyo basi makanisa ya mawili yalikuwa moja. Ni baada tu ya miaka 1000 ambapo mpasuko ulitokea kati ya Waorthodox na kanisa ya Katoliki, wakati ambapo Waorthodox waliweza kukataa na kumkubali ukuu wa askofu wa Roma. Hivyo basi vita vikaanza kati ya makundi haya mawili na imekuwepo hadi wakati wa mapinduzi ya Urusi. Hivyo basi sasa hivi kanisa ya Kiorthodox naomba msamaha. Hii imeweza kutatuliwa. Lakini kwa miaka michache ya kwanza ya utawala wa Ukatoliki, nini ilikuwa tatizo kuu la Ukatoliki? Nani alikuwa tatizo? Wakristo wa kweli. Wakristo wa kweli, kwa sababu Kristo ulienea katika Mashariki ya Kati. Je, haikuwa vizuri ikiwa hawa Wakristo wa Rome wangeweza kutumia shirika lingine kutokomeza Ukristo na badala yake kuweka aina nyingine ya dini yao, yani mashirika mengine? Unajua kwamba Wajesuiti waliweza kutengeneza wa Freemason kufanya kazi na baadaye wakaupiga marufuku. Baadaye ili kitu kikifanyika waseme ni wa Freemason na sio wao. Waje watawalaumu Wayahudi, watasema ni Wazayuni wale, lakini kwa ukweli ni Ukatoliki. Kwa hivyo ikiwa dunia kimashetani itataka kudhibiti, na ikiwa ilikuwa inathibiti Roma, na je, kwa nini siongoze uchawi wote? Naweza, hii ni kubashiri, tunadadisi tu. Sina uthibitisho, nasema tu kitu Rivera alisema. Hebu tuangalie nini kilitokea. Fatima ni sehemu ya kuvutia kwa sababu Uislamu iliweza kudhibiti Ureno kwa wakati mmoja, na Papa yuko hapa mbele ya sanamu ya Fatima. Kuna kaburi na kuna kiungo cha Vatican. Dr. Malachi Martin anasema kuzingatia ujumbe wa Maria alipotembelea Yohana, anasema kutakuja siku ambayo moyo wa Islamu ambaye tayari umejiweka katika mama ya Kristo watapokea mwangaza, kwamba Fatima wa pili, ambapo wataweza kubali kama mwakilishi wa Mungu duniani. Kwa hivyo nani ataweza kukubaliwa kama Mwakilishi wa Mungu duniani ni Papa. Ndipo hapo ndivyo kanisa la Uingereza na maaskofu wengine wataweza kumwabudu Papa kama baba asiyeweza kutenda dhambi na zaidi ya nusu ya watu duniani. Ningeweza kumsahihisha kwamba wote duniani. Uislamu wa mapema, je, iliweza kuchukua eneo gani? Eneo hili. Eneo hili. Nani aliyetawala eneo hili? Nani aliyetawala hapa? Ni Ukristo tu. Kabla ya hapo Uislamu kuwepo, Ukristo ulikuwa hapa. Hivyo basi Uislamu ukachukua eneo hili lote. Kufika AD 750 Uislamu ulikuwa umeendelea na ukachukua eneo hili hadi Hispania. Jambo la kushangaza, Hispania na Asia ndogo yote, eneo hili lilidhibitiwa na Uislamu. Je, unajua nani aliyetawala katika Hispania? Ilikuwa ni Wavisigoth. Na Wavisigoth walikuwa na injili tofauti na Wakatoliki. Walikuwa katika mstari mmoja na Waostrogoth ambao walishika Sabato. Tatizo kubwa ambalo lazima lingeweza kutatuliwa. Hii ni kudadisi tu. Na AD 900 wanatoka pale, wanajiondoa kutoka katika kaskazini ya Hispania, na wa Franks walikuwa ni watu walio wafuasi wa Kikatoliki wakuu. Uislamu wanaondoka na eneo hili zima sasa linadhibitiwa na Uislamu. 1100 wamefika kusini ya Uhispania, na katika eneo la kusini ni eneo ambalo wako huru kuliko kaskazini, na vita vikubwa katika eneo hili, na kisha wanadhibiti eneo hili. Na AD 1500 wanatoka Hispania, na magharibi ya Rumi inabaki ya Ukatoliki, na Rumi inadhibiti ulimwengu wa Kikatoliki na Uislamu unadhibiti eneo hili. Leo hii ndio jinsi ambavyo Uislamu umesambaa, na kuna madhehebu mawili makubwa, Sunni na Shia, ambao wanadhibiti eneo hili kubwa, eneo kubwa ambalo awali Ukristo ulikuwepo, siku hizi wameweka Islamu. Kuna hadithi ya kuvutia kwamba kofia zao nyekundu hutokana kwa kutia kofia hizo katika damu za Kikristo. Sijui kama hili ni kweli, bali na dadisi tu. Gary H. Carr, kumbuka, anaongea kuhusu dini za kale ambayo ilidhibitiwa na wa Freemason na Illuminati na Baraza la Makanisa Ulimwenguni. Na je, ikiwa siri hizi nyuma ya pazia na watu wenye nguvu wa Roma, na kwamba wanadhibiti kila kitu, ikiwa na dini hii nyingine kupitia watu wa ndani, na ikiwa utaweka vipande hivi vyote pamoja na viungo vyote vile, utakuta kwamba kuna uingiliano wa karibu kati ya Watemplars na vyama vya siri vya Kiislamu vya Ismailism, wa Karmatites na Fatimites na Druzes na Assassin. Na hawa Assassins walikuwa watu wa kushangaza kwa sababu wangeweza kujiua ili kuweza kupata faida, wangeweza kujilipua ili kuweza kuharibu wengine. Je, kuna mambo kama hayo siku ya leo? Hakuna jambo lililobadilika, historia inajirudia. Na hawa walikuwa kina nani ambao walikuwa na mwingiliano na wa Templars? Na je, wa Templars waliweza kuwadhibiti? Nani anajua? Hebu tuweze kusoma kuhusu wa Assassin. Vitengo katika vya Assassin vilikuwa kama hivi. Kulikuwa kwa mwalimu mkuu aliyeitwa Sheikh Al-Jabal ama mzee wa milimani. Wa pili Kebir Dayal, ambao walikuwa ni watu ambao wamefundwa. Wanne, watano Rafik wa shirika, Fadais wa kujitoa, Sadis ndugu wa sheria, na mwisho watu wa kawaida ambao walikuwa tu vyombo vipofu. Je, jambo hili sio ya kawaida? Ni watakakumen waliweza kuundwa. Bila shaka ni Waislamu tu ndio waliokubaliwa kuingilia kwa watu wa chini, ambao watu wa ndani waliweza kufundishwa kwamba waweze kuangalia udanganyifu wa imani na matendo. Hivyo basi tuna mataifa mengi hapa ambao wamedhibitiwa kwa watu hawa wakiwatumia kama ng'ombe za kibinadamu. Je, hautaweza kujihurumia na jinsi ambavyo inafaa tuweze kujihurumia sisi kwa sababu tumedanganywa pia?
Hivyo basi kwa kupitia anasa za peponi, wa Assassins hawa walitumia hii kama chombo kuendeleza kazi yao, kuua ili kuweza kupata faida ya kidini. Hakuna kitu cha kweli na wote inaruhusiwa, ndio ilikuwa ndio msingi wa mafundisho yao ambayo ni mafundisho ya Kijesuit pia. Na kwa wachache tu waliweza kujificha kwa dini kwa utii mkubwa sana, kwa kutumia utii mpofu. Watu maskini wamedanganywa na hawa wafundo wa kishetani. Sasa hawa wa Fatima walikuwa ni kikundi kingine ambacho kilichukua. Mwanzilishi wa nasaba ya Fatima alikuwa ni Ubedala anayejulikana kama Mahdi. Alikuwa ni jamii ya hekima iliyoanzishwa pale Cairo na Darul Hakimat, nyumba ya maarifa, na khalifa wa sita Hakim, ambaye aliweza kufanywa kama Mungu na baadaye anaabudiwa hadi siku hizi kama Mungu katika nchi ya Wadruze. Na Grand Lodge, yani kanisa kubwa hili liliweza kuendelezwa na Wafatima na inaendeleza mpango ule wa Abdullah, na kulikuwa kuna degree nyingi 9 na kulikuwa kuna mbinu nyingi za kufundwa, na ni kama zile ambazo Weishaupt alitumia kwa Illuminati. Hakuna tofauti kati ya Roma na hawa mabwana, ni shirika moja. Je, inawezekana kwamba wanatumia kinyume na kwa miaka mingi kuweza kusugua mabaki ya Ukristo na katika upinzani, na baadaye wakati kanisa la Kiorthodox ulipopasuliwa walifanya nini? Walianza dola ya Kiottoman iliyowaua na kuchinja Wasabi ambao walikuwa wa Orthodox na kuchinja watu kutoka Romania waliokuwa wa Orthodox, wakabaka wanawake, wakawarusha watoto hewani na kuweza kuwachoma kwa mabayoneti yao, wakaweza kuharibu eneo hilo lote. Jambo la kushangaza. Na kilichotoroka nchi ya kaskazini katika Urusi haukuepuka upanga wa ukomunisti ambaye Lenin aliwaua. Kumekuwa na vita vya kidini tangu Kristo alipokufa. Na nani anayesuguliwa? Ni maisha ya watu. Hivyo hao ni watu Waislamu. Je, hawa ni wakina nani? Je, hawa Ayatollah ni kina nani? Je, lazima iogope? Dunia inafanywa iwe na hofu. Hivyo tuko na thesis na kinyume. Katika vita vya dunia walisema ukomunisti ni tishio, unatakiwa uwe na hofu ili tuweze kukubali mabadiliko ambayo yataletwa. Sasa wanatumia hii kama tishio ijayo ili kujenga makubaliano wanaotaka. Wanaenda kusugua dini mbili, Ukristo, Uyahudi na Ukristo na utamaduni wa Kiislamu, na kusugua na kuharibu kila mmoja, na kitakachobaki ni makubaliano yako, na baadaye tutakuwa na dini moja ya dunia na shetani atafurahia. Je, hilo silo Albert Pike alilolisema? Na je, hawa ni kina nani watu Waislamu hawa? Naam, kuna huyu bwana nilikuwa naye katika picha ambaye alikuwa ametambuliwa kama Mfreemason mkubwa na kwamba atakuwa gaini mkubwa. Nani anajua kwamba yupo na kwa nini hajashikwa? Biblia ni sehemu ya lazima ya nyumba ya lodge ya Kikristo. Kumbuka maandishi haya inatoka katika kitabu Morals and Dogma tu, kwa sababu ni kitabu ya kitakatifu ya Kikristo. Hii Pentateuch ya Kiyahudi katika lodge ya Kiebrania na Korani katika Uislamu inapatikana katika madhabahu. Moja kati ya mraba na dira ikijulikana mzuri ndio njia ya kutembea kwa Freemason. Ni wazi kwamba sio Biblia, kwa sababu kitabu hicho Morals and Dogma kinasema kwamba kinachukia Biblia, na kwa sababu aliweza kuibadilisha, na hii ya Kipentateuch ni Biblia pia. Kinachobaki ni gani? Kwa kuondoa ni Koran ndio inayobaki. Kwa hivyo Koran ikieleweka vizuri. Kwa nini? Kwa sababu Korani ndiyo moja kwa moja inamshusha Yesu Kristo. Ni kitabu ambacho kwa moja kwa moja kinamshusha Yesu Kristo, Na wengine tu lazima wabadilishe ili kwa undani iweze kumhuzuru Yesu Kristo. Hebu tuangalie hili kwa undani. Kitabu Deadly Deception, James Shaw alikuwa Freemason mkubwa. Alikuwa katika sherehe ya kufundwa ambapo mhubiri mkubwa ambaye anaitwa Billy alikuwa katika sherehe yake ya kufundwa. Alikuwa ni wa shahada ya 33, alikuwa ni kamanda mkuu wa Knights, alikuwa ndiye mwalimu anayeabudiwa, alikuwa ni mtu mkuu sana. Anasema kuhusu matambiko mengine katika kitabu chake Deadly Deception. Anasema kwamba katika kiapo hicho kinafungwa kwa kunywa divai kwa fuvu ya binadamu. Anasema kwamba naomba mvinyo huu uwe sumu kwangu ikiwa nitaenda kinyume na mafundisho haya. Nayaleta tu haya kwa undani tu kwa sababu tumeweza kuyazungumzia. Na mtu mmoja aliye na mifupa ya binadamu anamzunguka mtu na kusema, na hebu mifupa hii iweze kunizunguka ikiwa nitaenda kinyume na mambo haya. Lakini kuna mwingine kwamba kila mmoja aliweza kupewa pete ya Kiscottish, alipewa pia kitabu cha Kiscottish, yani Moral and Dogma, kwa sababu ndio wanaopewa watu hawa wakuu, kwa sababu waliambiwa kwamba ndio yenye maana katika Ufrimason, na kwamba waliambiwa isiweze kutoka katika milki yetu, na hivyo basi atakapokufa iweze kurudishwa katika kanisa hilo. Niliweza kubahatika kupokea hili, lakini si kupitia njia hiyo. Na hii ni shahada kuu ya Kifrimason. Kitabu hicho Udanganyifu, kuna kuwa na degree 27 ambayo inafikia ya 32. York Rite ina 29 na inafikia ya juu inayoitwa Knight Templars. Hivyo basi York Rite inafikiria Knight Templar ambayo ni ya 32 katika shahada ya ki Scotland. Kwa hivyo kuna ile ya juu ambayo inaitwa Shrine ambayo ni ibada ya kale ya Kiarabu, inaruhusiwa tu kwa watu wenye shahada ya 32 wa Knight Templars ambao wangependa kushiriki. Kwa hivyo shahada hii ya juu tu wataruhusiwa kuwa wa Shriners. Na hao wa Shriners ni wa utaratibu ya Kiarabu na ni kwa ajili ya Waprotestanti. Na hapa ndipo njama hii inakuwa nzito. Na je, unaona kuna uhusiano ya Washriner Freemason na Uislamu, Ukristo na Uislamu? Naam, kuna uhusiano. Tulikuwa tukizungumza jinsi ambavyo Shriner Freemasonry ambavyo inaunganisha Uislamu na vikundi vya siri. Hebu tuendelee na utafiti wetu mdogo. Wa madhabahu, kikundi cha zamani cha Kiarabu, wakuu wa madhabahu ya kichawi. Wa Shrine ni jeshi la Kifreemason. Ni lazima uwe Mfreemason wa shahada ya 32 kwa miezi 6 kabla hujakubaliwa kuingia katika kikundi cha madhabahu. Ni wa Freemason wa juu ndio wanaojiunga na kikundi hiki, na hawa ni watu maarufu wa Marekani. Watu wakuu wa Marekani wanatembea pale New York kama Washriner wakiwa wamejificha. Je, unajua kwamba hili shrine ni kwa jina la Allah? Na hawa Wakristo wanaojiita Wakristo wa shahada 32 wanaojua kwamba wanaabudu Lucifer wanakuja pale kwa shrine na Koran katika madhabahu na Biblia imeondolewa. Unapofika pale juu, Biblia huwa inaondolewa. Unakula kiapo kwa jina la Allah, Mungu wa Waarabu, Islamu na Muhammad, Mungu wa baba yetu. Inashangaza kwamba Allah ndiye Mungu wa baba yetu. Kiapo kiko hapa. Ikiwa nitakwenda kinyume, hebu nipokee adhabu ya kutobolewa macho yangu, miguu yangu kupigwa viboko, na nilazimishwe kutembea juu ya mchanga wa moto katika ufuo wa Bahari Nyekundu hadi pale jua litakaponichoma na tauni. Na hebu Allah, Mungu wa Arabu, Islamu na Muhammad, Mungu wa baba yetu, anisaidie kutimiza haya.
Je, Mkristo aweza kutoa kula kiapo kama hiki? Hapana. Kwa hivyo Freemason sio kitu kingine bali ni dini ya zamani, na Wajesuit ni dini ya zamani, na Islamu ni dini ile ya zamani ya siri nyuma ya pazia. Na nani anayewadhibiti wote? Rumi. Rumi inawadhibiti wote. Kwa hivyo je, ungependa je nikisema kwamba naamini kwamba Islamu na Ukatoliki nyuma ya pazia ni kitu kimoja? Je, umegundua kwamba Ukatoliki hailalami kwamba Uislamu inazuia uinjilisti? Kwa sababu inatimiza hitaji lao, kwa sababu ni Ukatoliki. Lakini uinjilisti unapofanywa katika nchi zisizo za Kiislamu na ikavuta Wakatoliki mbali, basi kuna matatizo. Hiyo ni vigezo ambavyo hatuwezi kuvielewa, lakini tukiangalia nyuma ya pazia utaelewa. Unapokuwa na vyumba vya Kimisri na vyumba vya Kiasiria, na hii ni loji ya Kimason walipokuwa nakutana pale Cairo, Rais Gamal Abdul Nasser 1954 hadi 1970, Anwar Sadat 1970 1981 walikuwa wanachama wa kikundi kiitwacho Ancient Egyptian Order na pia kikundi kiitwacho Anonymous Arab Noble of Mystic Shrine. Je, ishangazi kwamba wote wanafanya kazi pamoja nyuma ya pazia? Hii ni mchezo. Huyu ni jaji anaitwa Raheb Idris Bey, gavana wa zamani, kiongozi mkuu wa Misri. Na angalia fez aliyoivaa pale. Na huyu ni Freemason, alinionyesha kwamba pale Lebanoni kwamba Waislamu wengi wakubwa ni wa Freemason, na yeye alikuwa Freemason pia. Bila shaka Umason. Hebu tuangalie katika hekalu la Freemason huko Oklahoma. Tunaangalia nini? Angalia fez pale. Na tunaangalia ishara za Kiarabu na kuna fez pale, fez pale na fez pale. Na bila shaka ni Mosla, Uislamu, Allah. Kwa hivyo Ufreemason kwa kiwango cha juu inamwabudu Allah ambaye bila shaka ni Set. Kwa hivyo ishara ya mwezi na nyota. Mwandishi Edward Waite anasema kwamba Babeli ni kazi ya Freemason. Hebu tuingie ndani kabisa. Tumeangalia mambo haya. Hivi ndivyo mnara wa Babeli ulivyokuwa. Angalia kwamba imeweza kujengwa kwa miduara. Hivi ndivyo vilivyokuwa katika vitabu. Angalia jinsi ilivyowakilishwa pale. Angalia kwamba ni miduara, miduara kwenda juu. Na hapa kuna nyingi miduara, miduara, miduara. Hii sio ya kawaida, lakini ni miduara zilionekana hivyo. Kwa hivyo hii ni jengo la kimasoni. Kwa hivyo inashangaza. Hebu tuangalie picha hii. Katika nchi ya Kiislamu, Maria yupo katika mduara huo, amesimama juu, na hapa tuna Maria mtakatifu, Malikia, mduara na doti ndani yake. Albert Pike alisema hii ni nini? Ni kanuni endelevu kama meli na mlingoti. Inatumika kwa Maria. Na hapa kuna sehemu nyingine. Hebu angalia pale, anasimama pale katika Afrika ya Kusini katika miduara. Hii ni nini? Hii ni mnara wa Babeli. Hapa tunaiona kutoka mbele. Hii hapa iko Lebanoni. Nilichukua pale Lebanoni na juu ya mnara wa Babeli. Kwa hivyo nani anaenda kuwa malikia wa Babiloni mpya? Ni Maria. Na Maria ni nani? Huyu Maria ni Isis. Hapa ni kanisa hili ambapo kuna sanamu yake na kuna meli ya Foinike pale, utaiona pale umbo lake kupitia dirisha na kuna mchoro pale. Yeye ni malikia wa Babiloni. Hebu tumuulize Blavatsky kama hili ni kweli. Mwanadamu ndiye aliyegeuka kuwa joka la mwanzo na kila siku kufanya anguko na dhambi wa bikira wa mbinguni anayekuwa mama wa miungu na mashetani kwa wakati mmoja. Napenda siku zote mkarimu kwa wote wanaoamsha roho yake. Hiyo ni katika kitabu Secret Doctrine, yani mafundisho ya siri.
Anasema kwamba Lucifer ni Mungu na mwana wa ulimwengu, Roho Mtakatifu na Shetani kwa wakati mmoja. Kwa hivyo Shetani, Maria ni kitu kimoja. Katika kitabu cha Blavatsky, Isis azinduliwa, anasema Isis Misri alikuwa na yafuatayo: Mtakatifu Isis, mama wa kimataifa, mama wa Mungu, mama wa Horus, Neith, mama ya nafsi zote ulimwenguni, dunia na Bikira takatifu, mama wa wote wenye fadhili, Isis takatifu, kioo cha haki, Lotus takatifu, Citram ya dhahabu, malkia wa mbinguni, mfano wa kina mama wote. Isis ni mama bikira. Na anaendelea katika Uhindu anasema mambo yale yale, ni Mtakatifu Nari Mariama, mama wa uzazi wa daima, mama wa Mungu katika mwili, mama wa Krishna, ubikira wa milele, sifa zote zile zile. Na pale tunaenda katika Isis, katika litania kanisa Katoliki ya Biblia ya Katoliki natumia yale yale. Isis azinduliwa, Maria mtakatifu, mama wa neema, mama wa Mungu, mama wa Kristo, bikira wa mabikira, nyota ya asubuhi au ua la kiroho, malkia wa mbinguni, cheo kile kile. Isis ni Maria. Gundua hiki ni kitabu Isis Unveiled, kitabu cha Helena Petrovna Blavatsky akizungumza kwamba Cyril, askofu wa Alexandria, unatarajia nini? Ilitoka Alexandria. Alikubali njia za Isis, mungu mke wa Misri, akamfanya kuwa Maria mama wa Mungu, na mpambano wa utatu ulikuwa umefanyika. Kuanzia wakati huo, fundisho la Kimisri ya Mungu muumba iliyotokana na MF ilianza kuteswa na kwa njia nyingi hadi pale mabaraza yalipokubali njia jinsi yalivyo. Kwa hivyo unaipata pale. Kwa hivyo askofu Alexandria akafanya Isis kuwa Maria. Kwa hivyo ni ibada ya zamani. Kwa hivyo unapoenda katika makanisa ya Katoliki ama katika eneo wanapomwabudu Maria, nilipiga moja picha pale Ulaya. Hii ni ya hivi karibuni, wiki 5 zilizopita. Hii ni mpya kabisa, ni mpya mno. Ombi kwa nyota wa baharini. E Maria, nyota wa baharini. Nani nyota wa baharini? Alikuwa ni Poseidon. Huyu alikuwa ni Osiris. E mama mpendwa, naja kwako kwa ushujaa, miujiza mengi yaliyofanyika, nijaze mimi mdhambi. Ewe mama mzuri, nyota wa kirafiki wa baharini, usiniruhusu kuondoka hapa bila kunisikia. Waweza kunisaidia kwa sababu wewe ni mkuu sana baada ya Mungu.
Thou canst help me, for thou art mightiest of the gods.
Kwa hivyo wanaweka hii kwa ajili ya wajinga, lakini wanaamini ni Mungu. Huyu ni Pius aliyemleta Adolf Hitler madarakani 1950, fundisho la Maria kupaa mbinguni. Na hili ndio fundisho. Twatangaza kwamba Bikira mbarikiwa mama yake alipochukua mimba yake kwa neema ya Mungu, kwa kuzingatia sifa za Yesu Kristo Mwokozi wetu, alilindwa kutokana na dhambi ya asili. Kwa hivyo swali hapa ni kwamba swali hili ni muhimu kwa sababu hapa Yesu anapokea sifa zake kutokana na mama yake na sio kutokana na baba yake. Kumbuka hili. Kumbuka kwamba Yesu Kristo ana sifa za mama yake. Je, naweza itia akilini mwako kwamba Yesu ana sifa za mama yake? Na hivyo ndivyo fundisho hili lilivyo. Nitawapa wahubiri wa Kiprotestanti wakisema hivyo hivyo. Hii ni gazeti la Focus. Maria lazima awe Mungu.
Mary must become a goddess.
Kwa hivyo kanisa Katoliki sidhani kwamba watakubali kwamba Maria awe Mungu mke,
Weibliche Gottheit?
yaani Mungu mke.
Absolutely.
Kwa nini wasifanye hivyo? Mamilioni ya Wakatoliki wa Marekani wamtaka Maria awe Mungu. Kardinali John O'Connor na Papa Yohana wa Pili, yani mpenda ibada ya Maria, hawalipingi wazo hilo. Kwa hivyo Maria hapa anakuwa Mungu. Kwa watu wa ndani ni Mungu kwa sababu yeye, jinsi Blavatsky alisema, yeye ni Lucifer. Yeye ni Lucifer.
All right. That's why in the King James Version,
Katika King James Version Mwanzo 3:15 nasema, nitaweka uadui kati yako na mwanamke, kati ya uzao wako na uzao wake, utakuuma kisigino na utamponda kichwani. RSV haijabadilisha jambo hilo.
3:15 inasema nitaweka uadui kati yako na mwanamke, kati ya uzao wako na uzao wake, atakuuma kisigino nao utamponda kichwani. Lakini Wakatoliki hawapendi kwa sababu Biblia yao inasema nitaweka uadui kati yako na mwanamke na uzao wako na uzao wake, mwanamke atakuponda kichwa nawe utavizia kisigino chake. Kwa hivyo Maria hapa ndiye anamponda na Yesu Kristo anabadilishwa. Kwa hivyo hiyo ni picha wakati ambapo alionekana huko Zaitun. Kwa hivyo Waislamu wanatazama hivi, na hapa kuna kitabu kinaitwa Malkia wa Rumi, Malkia wa Islamu, Malkia wa wote. Kwa hivyo je, tuna dini moja hapa? Hebu tuendelee kuangalia. Hebu tuende katika tovuti ya Kikatoliki inaitwa artscare.com, na ni fundisho la Kikatoliki kuhusu Maria, sio fundisho langu. Kanisa Takatifu, Kanisa Katoliki ya Mitume iliyoongozwa na askofu wa Roma, mrithi wa Petro, Papa wa kwanza, alimheshimu Bikira Maria hata kwamba hakuwa na dhambi. Kanisa inafuata maandiko ya sasa katika Agano Jipya ambaye yeye anafuata utamaduni wake. Tazama, tangu sasa vizazi vyote vitamuita mbarikiwa, Luka 1:8.
This is still their paper. This is what the Catholics
Hii ni gazeti yao.
surprised that the woman would triumph.
Haishangazi kwamba mwanamke atamshinda yule joka mwekundu. Neno lasema hivyo hapo mwanzo. Tazama Mwanzo 3:15 nasema nitatia uadui kati yako na mwanamke na kati ya uzao wake na uzao wake, atamponda kichwa chake.
Where are they quoting?
Wana nukuu kutoka wapi? Katika Biblia ya Kikatoliki.
Fascinating stuff. Let's continue.
Inashangaza. Hebu tuendelee
Same web page. To Mary the woman.
katika tovuti hiyo hiyo. Kwa Maria, mama wa maandiko na mama wa watu wote wanaozishika sheria za Mungu na kushikilia imani ya Yesu Kristo. Jambo hili linashangaza. Mlinganisho hiyo itakuwa na maana tutakapoingia ndani ya Ufunuo. Kanisa inayapenda sana maneno ya kitabu cha Hekima. Yeye ni mwangazi inayotoka milele. Yeye yani mwanamke, kioo cha Mungu kisichokuwa na mawaa, kwa sababu Maria amejawa na neema. Kanisa kupitia Papa Pius wanatangaza kuwa alizaliwa bila dhambi, bila dhambi. Jambo muhimu hapa. Maria alitambuliwa kwamba alizaliwa bila dhambi kutoka na kutokea kwake kule Lourdes katika mwaka wa 1858. Inasema kwamba hana dhambi, kwamba Yesu hana dhambi ni kwa sababu yake, sio kwa sababu ya Mungu, ni kwa sababu yake. Kuzaliwa bila dhambi.
Catholic Encyclopedia, Book 6.
Encyclopedia ya Kikatoliki kitabu cha 6 inasema kwamba roho katika kibiblia inamaanisha mtu wa ndani. Kwa hivyo kanisa Katoliki inatia wakfu dunia yote kwa moyo usio wa dhambi. Dunia nzima imetiwa wakfu kwa moyo usio wa dhambi. Hebu tusome zaidi.
Exceptional importance.
Umuhimu wake ilithibitishwa na Maria mwenyewe alipotokea kwa Fatima. Sasa hapa tuna mwingiliano. Umeangalia kuzimu, tumezungumzia mambo haya. Alisema kwamba Russia itabadilika, kwamba Papa Yohana wa pili atateseka, nasema kwamba yeye ni watatu, na dunia nzima itaweza kutiwa wakfu kwa moyo wake. Na Maria alitaja kwamba Urusi utabadilika, na baadaye tuna kisa hiki chote, dunia itaokolewa kupitia watoto wa Maria, wale wanaozingatia roho isiyo na dhambi. Jambo la kushangaza. Hebu sasa tusome makala katika tovuti hiyo, tovuti ya Kikatoliki na askofu maarufu Fulton Sheen, na tuweze kuona kama tutapata jambo kutoka pale. Katika toleo la Maria na Waislamu, ripoti ya Mezenski kutoka katika wakfu ya Kardinali Mezenski, anasema Korani, ambaye ni kitabu cha Waislamu, ina mafungu mengi kuhusu Maria. Korani inaamini kuzaliwa kwake bila dhambi na kwa kuzaliwa kwake na bikira. Yaani kuzaliwa kwake na bikira. Yaani mwana alizaliwa na bikira. Kwamba yeye mama yake alipotungwa mimba hakuwa na dhambi, na mama yake Maria alikuwa tasa. Kwa hivyo nani anakuwa mwokozi ambaye anachukua nafasi ya Yesu Kristo? Katika sura ya 3 ya Koran inatoa historia ya familia Maria inayotoka zamani kwa Abrahamu, Nuhu na Adamu. Unapolinganisha Korani na vitabu viitwayo Apocryphal, nani anayesema kwamba Vitabu hivi vya Apokrifa lazima vikubaliwe?
Said that at council.
Vatican ilisema hivyo katika baraza la Trent. Kuzaliwa kwa Maria, mtu aweza kuwaza kwamba Muhammad alitumia vitabu hivyo. Unajua kwamba Muhammad alikuwa amemuoa sister wa Kikatoliki na familia yote ilikuwa Wakatoliki, na alipokea mafundisho yao kutoka katika shimo la kuzimu.
The Bible says. So this doctrine started spreading.
Kwa hivyo fundisho hili likaanza kuzagaa, na walitumia Islamu kuondoa Ukristo, na baadaye ikaweza kutoa adui wale waliokuwa wanamfuata Kristo, yani adui wa Roma.
Both books describe
Vitabu hivyo vyote vinafafanua utasa wa Maria, yani mama wa Maria. Jambo la kushangaza. Yusufu akamuuliza ni kwa jinsi gani alipata mimba bila mwanamume. Maria kajibu, je, hujui kwa Mungu alipoumba ngano hakuhitaji mbegu? Korani ina mafungu mengi kuhusu kutembelewa na kuzaliwa. Malaika wanaonekana wakiambatana na mama mbarikiwa na kusema, E Maria, Mungu amekuchagua na kukutakasa na kuchagua juu ya wanawake wote duniani. Unaangalia muingiliano, nani aliyetengeneza nani? Ukatoliki ndio ulitengeneza Uislamu ama Uislamu ndio ulitengeneza Ukatoliki? Haiwezekani, kwa sababu Ukatoliki ilikuwepo kabla Islamu. Maneno yale yale. Kuna utetezi mzito kuhusu ubikira wa Maria katika Korani kitabu cha 4 kitaja shutuma kwa Wayahudi kuhusu dhihaka kwa Maria. Inaanza kuingia ndani. Kwa hivyo askofu anasema dini mbili kubwa duniani inaamini kwa kumheshimu Maria na kuheshimu sifa zake. Waislamu na Wakatoliki ni takriban watu bilioni 2 na pamoja wanatawala. Na kanisa ya Kiorthodox imeingizwa ndani. Ni kweli pia kuna Waprotestanti wengi wanaomheshimu Maria. Hebu achana na dini zenu na ingia katika klabu, la sivyo utaona moto. Kwa hivyo Mama Teresa alihitimisha jambo hilo aliposema kwamba bila Maria hamna Yesu. Jambo la kushangaza.
Okay. So recognition of the Immaculate
Kutambua moyo wake usio na dhambi na walimwengu utaleta karibu wa Katoliki na Waorthodox na pia Ukristo na Uislamu.
Islam. So what is the
Kwa hivyo wanataka matokeo yapi hapa? Dini zote kuungana. Wa Freemason wanafundisha nini? Yesu mwana wa Yusufu, Bwana Masihi na mitume, na baadaye Muhammad mwana wa Abda na sheria yake iliyo sheria ya Uislamu, na wanafunzi wa kweli walifuata sheria ya Uislamu.
with his law,
Yaani wanasema wafuasi wa kweli walifuata Islamu.
when Christianity,
Ukristo ulipodhoofika na kukosa nguvu, Mwarabu mharibifu na mwanamapinduzi alikuja kama tufani. Imani ya Waarabu ikawa na nguvu kuliko Ukristo.
true Christian,
Hiyo ni Ukristo wa kweli. Kwa hivyo Islamu ni Ukatoliki iliposhinda Ukristo wa kweli. Wanosi walifanya roho kupanda na kushuka kupitia mbingu 8 ambayo ni za nguvu fulani. Hiyo ni kitabu Morals and Dogma. Na baadaye gundua kitu Morals and Dogma inasema, katika mafundisho ya zamani majini fulani yaliwajibika kupeleka nafsi kwa miili itakayoyachukua.
genie in the bottle.
Je, umewahi kusikia kuhusu majini katika chupa? Yaani majini ya Kiarabu, na pale unapata majini. Je, jini ni nini? Angalia kwamba Ufreemason unazungumzia majini. Jambo la kushangaza ni ili neno la utafiti inazungumzia majini yanayojulikana. Je, umewahi kusikia hawa watu werefu wanatoka katika majini? Majini ndiyo njia ya kuwasiliana baina ya Mungu na mwanadamu. Umegundua hili? Hiyo ndio kitabu Morals and Dogma wa Freemason wanasema hivyo kwamba majini yanazungumza na Mungu na binadamu. Yesu Kristo wa Islamu ni tofauti na Yesu Kristo wa Biblia, na tutakwambia kwa nini.
1 John 22.
Yohana wa kwanza 2:22, ni nani aliye mwongo? Ni yule anayekataa kuwa Yesu sio Kristo. Yeye ni mpinga Kristo, yeye akataaye Baba na Mwana.
Tuliangalia jinsi ambavyo wasomi wa Kikatoliki walivyobadilisha Biblia kumwondoa Yesu Kristo kama Mwokozi pekee. Na hebu tuangalie ndani, hebu tuangalie katika Korani. Inaanza kushangaza. Hii ni Koran, inaitwa Salman Rushdie. Kumbuka huyu bwana alipoandika kuhusu mafungu ya kishetani, alisema kwamba kuna mafungu fulani katika kitabu hiki na yalileta matatizo. Alisema kuna wasomi wa Kiislamu walioeleza chanzo cha makundi fulani ya mafungu yaliyoitwa mafungu ya kishetani ndani ya Korani.
Surah 53.
Sura 53:19-20 inasema, je, mmefikiria kuhusu Allat, Al-Uzza na watatu Manat? Hawa ni miungu watatu wa kike, yani miungu wengine hao. Shetani anadhaniwa kuingilia kati wakati maneno matakatifu yaliposhushwa na kumdanganya Muhammad na kusema waweza kuabudu hao. Baadaye aliyarekebisha, lakini mbegu ilikuwa imekwisha kupandwa. Kupitia malaika mkuu Gabrieli mambo haya yalirekebishwa. Hivyo ndivyo anavyosema. Hebu tuende katika Korani, na hii ni Koran takatifu, imeandikwa kwa maneno ya Kiarabu na imeweza kufasiriwa na M. Abdul Halim. Hii ndiyo inayotumika katika Umoja wa Mataifa. Hii haijaandikwa kuhusu Koran, hii ndio Koran yenyewe ninayo, na inatoka moja kwa moja kutoka ufafanuzi wa wanathiolojia wakubwa kuhusu Korani yenyewe. Hii ndiyo toleo la kimataifa inayotumika katika Umoja wa Mataifa. Hebu tuangalie
Revitalize.
uisho wa kibinadamu. Islamu ndio ujumbe wa Korani, ni kamilifu na ya kivitendo na usawa, uhuru wa kijumuiya. Je, ulisikia maneno haya wapi? Katika mapinduzi ya Ufaransa. Kutii Mungu, Islamu inasisitiza umoja wa dini zote.
That's what Freemasonry also teaches.
Hiyo ndio Ufreemason unafundisha.
Then they have a section which says
Wana kipengee ambayo inasema roho. Wana kipengee kinachozungumzia roho. Kuna kikundi cha wabishi, yani wasayansi wanaokataa uwepo wa mapepo, lakini watakatifu na wachawi wanahisi uwepo wa roho hizi.
psychics feel sure of spirits and spiritual experience. At one time or other, much fraud
Na kwa wakati mmoja kwa namna ya umizimu, lakini Quran inathibitisha ukweli huo.
is already in sight. So the Quran says
Kwa hivyo Quran nasema kwamba umizimu ni sawa. Biblia inasemaje? Umizimu ni wa kimashetani.
angels.
Malaika wana umbo wao wakibeba mabawa na wametengenezwa kwa mianga na hubadilika badilika, na wanaeleza malaika.
Particularly approach people at
Malaika hutokea watu wakati wanapokufa na habari njema au mbaya, na hushuka wakisema usiogope, usilie, na wanahitaja Korani na hupiga nyuso zao na kuleta mibaraka fulani. Na kuna kikundi kingine wanaziita majini. Na je, tulisoma hiyo wapi? Katika Ufrimason. Karibu na malaika kuna majini ambao wameundwa kwa moto, wanaojulikana kama Iblisi au Shetani. Inatoka katika Korani moja kwa moja akiwa mkuu wao. Wana muungano na Mfalme Suleimani. Kwa hivyo ni kusema kwamba Shetani ndiye anaongoza majini na hao wenye majini kama vile Plato na wengine, na baadaye una mashetani. Kwa hivyo majini sio mabaya, lakini shetani ndio kiongozi wao. Katika Korani itaonekana katika Korani kwamba mwanadamu ni mkuu kuliko malaika na majini. Wanasema kwamba ni timilivu, na wanazungumza kuhusu siku sita, na wanazungumza jinsi ambavyo walitokea kutokea mageuzi. Na hebu tuangalie kuhusu fundisho la Yesu Kristo. Na Yesu Kristo katika Biblia na Korani anasema kwamba Kristo aliokolewa kutoka katika kifo cha msalaba, kwamba Kristo hakufa msalabani. Hivyo ndivyo Korani inavyofundisha. Naye anayefundisha mambo haya pia wana mizimu, watu wa ndani wale. Kwa sababu Kristo, kumbuka kwamba hakufa kwa ajili yako. Je, unakumbuka kwamba Alifundisha hivyo, aliyetafsiri mafungu yale ya Kigiriki kwa toleo jipya za Biblia alisema kwamba Kristo hakufa. Na kwa miujiza kuna mtu mwingine aliyesulubishwa na Wayahudi kwa sehemu yake. Korani inasema hivyo. Na wanasema kwamba Wayahudi walisema kwamba walimuua Yesu Kristo, lakini hawakumuua wala hawakumsulubisha, lakini ilionekana kwao kana kwamba walifanya hivyo. Na watu ambao wanabisha hawana ujuzi wote, lakini wanadhana tu kwa ukweli hawakumuua. Inasema nini? Kwamba Yesu Kristo hakufa kwa ajili yako. Hii ni fundisho la kishetani kabisa.
Verse 158, nay, God raised him up.
158 nasema Mungu alimwamsha na Mungu ni mwenye uwezo na hakuna mtu wa kitabu ambao anaamini kwake kabla ya kufa kwake. Kwa hivyo Korani iko kinyume na Yesu Kristo, na watu wa ndani katika watu nchi za magharibi wanampinga Yesu Kristo na Wajesuit pia. Wayahudi wanaposema walimuua msalabani, ni kitu cha muhimu katika imani ya Kiorthodox kwamba Yesu Kristo alitoa maisha yake msalabani na aliweza kuzikwa na akaweza kufufuka na kukutana na wanafunzi wake na kuchukuliwa juu. Anasema kwamba imani hii ndiyo nguzo ya fundisho ya upatanishaji ambayo inapoteza nguvu zake kwa wakati wa sasa. Je, si hivyo ndivyo Hort alivyosema? Je, kuna tofauti kati ya wathiolojia wa Kikatoliki na Islamu? Hapana. Kwa hivyo, je, nani anayedhibiti nani? Mungu anakasirika sana. Korani inasema kwamba Mungu hukasirishwa sana wakati ambapo watu wanaamini kwamba Kristo ni Mungu mwenyewe.
Christ is not
Kristo sio mwana wa Mungu, lakini yeye tu ni mitume kama wengine.
the same hatred for Jesus.
Chuki ile ile dhidi ya Yesu Kristo inatokea hapa, na tulivyoona wale wanatheolojia walioshawishiwa na Wajesuit ikionyesha. Kwa hivyo hii ni kitabu kinachoshangaza. Katika kitabu Home Missionaries inasema Mwokozi alisema kwamba yeye aaminiaye mwana ana uzima wa milele. Yeye asiyemwamini mwana hana uzima.
But the wrath of God,
Lakini hasira ya Mungu i juu yao. Anasema kwamba na hii ni uzima wa milele, kwamba wakujue wewe Mungu pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Waislamu na wafuasi wake katika nchi nyingi, na wengi wao wanakataa uungu wa Kristo.
Shall this faith
Je, imani hii izidi kusambazwa na wanaosimamia kweli wasiweze kuonyesha ari ya kuweza kuzuia makosa haya na kufundisha watu kuhusu kwamba Mwokozi wa ulimwengu alikuwepo? Ninachokifanya leo ni naonyesha ari kuweza kupindua makosa na kuonyesha kwamba ni uongo. Je, hatuhitaji watu ambao watatafuta neno la Mungu na wataweza kumwakilisha Yesu Kristo kwa namna yake ya uungu na ubinadamu, kutaja kwa nguvu kwamba hakuna jina lingine chini ya mbingu iliyotolewa kwa binadamu ambayo tutaweza kuokolewa kwayo. Tunahitaji waumini watakaomwakilisha Kristo kwa maisha na tabia, watakaomuinua katika ulimwengu kama utukufu wa Baba, wakisema kwamba Mungu ni pendo. Nilizungumza na imamu wa Kiislamu aliyebadilika kuwa Mkristo na nikamuuliza, rafiki yangu, je, kuna tofauti gani ambayo umegundua yule Allah wako wa zamani na Yesu Kristo? Na akaniambia kwamba tofauti kati yao ni kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa kipekee, ili yeyote amwaminie asipotee. Hiyo ndiyo tofauti. Allah, Mungu wa vita, Mungu wa kulipisha kisasi, Mungu anayetuma watu wake wakiharibu maisha na akiwaahidi mabikira katika upande ule mwingine na amani ya milele na Jehanamu duniani na mbinguni kwa wanawake. Na Yesu Kristo anasema wote tuko sawa mbele ya Mungu. Hakuna mtu aliye na haki ya kutesa tabia za wengine. Ninyi ni mawakala huru mbele ya Yesu Kristo. Inasema kwamba wanawake watini waume zenu na katika Bwana, na nyinyi waume wapendeni wake zenu kama jinsi Bwana alivyopenda kanisa. Yesu wangu ni mke wangu kwa namna hii ya mlinganisha. Hajawahi nilazimisha kufanya jambo lolote. Hakuna wakati Yesu ametulazimisha. Kila kitu ambacho namfanyia Yesu ni kwa sababu nataka kufanya hivyo. Ikiwa nataka kusema kwa heri na naondoka, je, atanizuia? Je, radi itanipiga kutoka mbinguni na kuniua? Hapana. Yesu ndio mtu mzuri sana katika ulimwengu huu. Anakupa uhuru wa kuchagua na anakuruhusu kuchagua, umchague ama umkatae. Na alicho nacho ni kwamba nitakapoinuliwa juu nitawavuta wote kuja kwangu. Upendo ndio tabia ya Mungu, na upendo ndio kitu tu anachotumia kushinda. Bila hilo tutakuwa na jehanamu endelevu. Niliulizwa siku moja na sitataja jina lake. Akanisema, je, upande ule mwingine ukishinda, je, utavuka uje huko? Ni swali la kutisha. Unajua kwamba nimesoma hadi mwisho, Yesu anashinda. Lakini ikiwa hata kama watashinda wale upande ule mwingine, ningependa niwaambie kwamba ni bora nife. Ni bora nife kuliko kuishi katika jehanamu endelevu tunayodhibitiwa, ambayo ufashisti ndiyo serikali yake, na ana vizuu ambao wanafanya mapenzi yake, na wale ambao wanafanya mapenzi yake anawapa mengi. Lakini upendo inayotoka katika uhuru wa kuchagua haiwezi kutoa. Hana nguvu ya kuitoa, hana chochote cha kutoa, yeye ni bure. Lakini Yesu Kristo ikiwa hatashinda ni bora tufe. Lakini asante Mungu atashinda. Hiyo ndio ujumbe kwa wakati wetu. Encyclopedia Britannica inasema kutoka na kwa Korani na maelezo ya Biblia, na mara nyingi unaweza kuipata katika vitabu vya Kiyahudi vya Haggadah na Injili za Kiapokrifa. Nani anayetawala vitabu hivi? Rumi inavitawala. Rumi inasema kwamba lazima uziamini. Kabala ya Kiyahudi, Zohar, kuna Sefer Yetzirah, na hizi zote
Writings of Abraham.
maandishi yale ya Abrahamu na mambo maandishi haya yote. Na Sefer Yetzirah ni kitabu kile ambacho Koran mnasema ni kitabu cha Abrahamu. Ni maandishi ya kimashetani ambayo yametengeneza Koran kuja kwa mkombozi. Je, Kabala inasemaje kuhusu kwamba kuwaza kwamba Kristo kwamba alikuja kwa namna ya kutuokoa? Talmudi inaandika kwamba Yesu Kristo yule mtu, yule bwana mjinga mwenye kupooza anayedanganya Islamu, wanamtusi Yesu Kristo. Je, hii inafanya nini hapa? Papa pamoja na mwigizaji Jim Caviezel aliyeigiza filamu ya Yesu akipiga magoti mbele ya Papa. Je, upapa unaonekana kama unamuinua Yesu Kristo?
Well, if you watch carefully,
Lakini ukiangalia kwa umakini, Maria ndiye anayepokea ibada.
kneels down and asks Mary
Petro anapiga magoti chini na kumwomba Maria msamaha.
if they were to come straight.
Ikiwa itatoka moja kwa moja hawataiamini. Lakini je, ukileta injili kwa wajinga na ukaweza kuwavutia katika mtego huu ambayo uongo ndio kitovu chake. Je, Waislamu je? Watu wa nje wanafundishwa Islamu kwa namna fulani ya mzigo mzito ambayo watu hao lazima wabebe kila siku. Na watu wa ndani hata waiamini, wanamwabudu shetani kwa namna ya uchafu mkubwa.
Mamilioni ya watu wakidanganya duniani. Hili ni janga kubwa. Je, kwa nini tusisimame na kusema kwamba Mungu ni pendo, natoa maisha kwa ajili yenu, na muondokane na uongo huu unaofundishwa katika Ukatoliki na Uislamu na Uhindu na Ubudhi. Katika Ubudhi unaketi na ukajitoa hadi kila kitu kikaisha, na baadaye ukaanza kuelea kwa sababu hauna uzito tena. Yesu Kristo anasema, nimekuja ili niwape uzima tele, nitawajaza na uwepo wangu. Na je, dini hizi zingine zote zinasema nini? Jitoe, jitoe. Ni uongo mtupu. Na sheria hizi nyingi na madhambiko inatisha kutokuwa na Yesu Kristo na uhuru tulio nayo kwake. Tazama hii. Hii ndio ukweli wa mambo. Hapa una nyota wa rock wakipiga magoti mbele ya Papa, na hapa uko na Yasser Arafat akibusu pete ya Papa. Wahubiri wa Kiprotestanti wanasemaje kuhusu jambo hili? Hebu tusikie Mei 30, 97 ya Billy Graham akisema kwamba Islamu haieleweki hapa kwa sababu Muhammad alimheshimu Yesu. Je, amesoma kitu anachokisema? Alimuita Yesu mkubwa wa nabii kuliko yeye peke yake, mwanadamu akijiinua juu ya mwana wa Mungu. Na dhani kwamba tuko karibu na Uislamu kuliko jinsi ambavyo tunafikiria. Billy Graham, je, hauzungumzi lugha ya Kimasoni? Na je kuhusu Robert Schuller, mahojiano na Larry King, Schuller alisema, sijawahi kukutana mtu ambaye nilidhani kwamba ni ndugu yangu wa kiroho na makubaliano ya kiimani na kifalsafa na huyu Grand Mufti wa imani ya Kiislamu. Je, hawa wahubiri wa Kiprotestanti wanafanya nini hapa? Larry King akihojiana na Robert Schuller Krismasi 99, King akimuuliza kwa nini ulikutana na Grand Mufti, kwa nini uko hapa kuleta dini pamoja? Ndio, bila shaka Schuller alijibu hivyo, tuko katika kizazi tofauti, kizazi cha kudanganya watu imekwisha. King, je, inamaanisha kwamba ulipata motisha? Grand Mufti aliniambia kwamba dini ni kama mvua na wenye msimamo mkali wanaichafua maji, na anatabiri kwamba katika kizazi kinachokuja viongozi wa dini watasafisha maji hao. Watu ambao watakubaliana kufuata matokeo haya, uchungu wa kutengana itakuwa kubwa. Na hao wanaoihangaisha Israeli, wanaosema kwamba hakuna jina lingine katika mbingu ambayo tutaweza kuokolewa kwayo, watakuwa katika matatizo. Labda ni wakati wa mwisho kusikia ujumbe kama huu. Benjamin Chavis aliyekuwa makamu wa rais wa zamani wa Baraza la Makanisa Duniani anasema kwamba kazi yake ni ya kiekumene, ni kuna muingiliano kati ya Uyahudi, Ukristo na Uislamu, na naamini kwamba lazima kuwe na uzungumzaji wa dini hizi zote. Ili katika mwaka wa 97 aliweza kusema kwamba amekuwa Muislamu na akawa mwanachama wa Reverend Louis Farrakhan dunia ya Kiislamu. Anasema kwamba anazidi kumwamini Yesu Kristo, lakini tangazo lake litawatisha rafiki zake wa Kikristo, na anasema kwamba hajabadilika na kwamba hajabadilika. Anasema kwamba ikiwa utamwaga maji kutoka kwa glasi moja hadi nyingine, maji yanabakia yale yale. Mimi ndiye niliye. Hakuna tofauti kati ya Islamu na Ukristo. Bila shaka, ikiwa wewe ni mtu wa ndani, hakuna tofauti, kwa sababu unaabudu pale pale. Mungu wa Uyahudi ndio Mungu wa Islamu na Ukristo. Pole, sio katika sehemu yangu. Mungu wangu alinifia. Wanasema hakufa kwa ajili yangu. Wana tofauti. Nini hapa? Papa anabusu Korani. Hiyo ndio picha ya Papa. Baada ya kuzungumza na Rafael wa kwanza wa Iraq, Papa alipigia magoti Korani aliyopewa na wajumbe. Bila shaka nina picha nyingi sana ambapo Waislamu wanapiga magoti mbele ya Papa. Ukatoliki kutoka mwanzo imedhibiti Uislamu. Islamu ni chombo tu kinachotumika kuwapa watu kasumba fulani ili waweze kukubali matokeo yanayotarajiwa, na tuko mwisho wa wakati. Ufunuo 18 inasema, nisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, ondokeni kati yake watu wangu, ili msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake. Naamini kwamba kuna watu wengi katika nchi ya Islamu na Waislamu watakaoona nuru, watakaoona kwamba wamedanganywa, jinsi ambavyo kuna Wakatoliki wengi watakaoona nuru na kwamba wamedanganya. Mimi nilikuwa Mkatoliki na hapa niko kama shahidi aliye hai katika ukweli huu, na ukweli umenitia huru. Je, ni bahati iliyoje kumwomba Mungu moja kwa moja? Je, ni bahati iliyoje kutembea naye kila siku na kuwa na mguso naye na kugundua kwamba yupo na kuzungumza naye na kutembea pamoja naye na kuondokana na madhambiko haya ambayo hayamaanishi kitu chochote bali utumwa. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Na ningependa kila Mkristo kufuata neno na kufanya kile ambacho kinasema, na hakuna yeyote atakayepotea. Asanteni.